Karibu tena mtazamaji, na sasa ni kufahamishe katika taarifa ile kuhusiana na mgomo wa madaktari. Hospitali ya rufaa ya Kiambu Level 5 inakabiliwa na idadi kubwa ya wagonjwa kufuatia changamoto zinazoendelea katika mfumo wa mamlaka ya afya SHA, hali inayochangia zaidi na wingi wa wagonjwa kutoka kaunti ya Nairobi baada ya wahudumu wa afya kugoma. Hali hii imesababisha pia foleni ndefu, kuchelewa pia kwa huduma na hata wagonjwa wengi kukosa kuhudumiwa. Wagonjwa waliohojiwa wameeleza masikitiko yao wakisema kwamba licha ya kulipia kikamilifu michango yao ya kila mwaka SHA, ucheleweshaji wa mfumo umezuia upatikanaji wa huduma kwa wakati. Wakati huo huo pia muungano wa maafisa tabibu yani KUSO umeshindwa kufika makubaliano na baraza la magavana siku baada tu ya afisa mkuu mtendaji Mary Mwiti kuitisha kikao na uongozi wa muungano huo.
Kwa hivyo tunasikia tumefinyiliwa sana na serikali, kwa tunajikaza kulipa SHA especially kwa wazee wenye wako kwa Inua Jamii, juu hata Inua Jamii haiwezi simamia wazee kwa upande wa health.
They have agreed with SHA that SHA is the one that is covering them for medical bill. So by 9th, they have not paid the staff. All staff have no medical cover. We contribute to our staffs for them to get medical services. That the services we are offering, we cannot procure. We have no ability even to access. So it's a very pathetic situation. And for me, I say that we need to look on how, if there is anything on the constitution that need to be relooked, we need to do an audit and a review the management of the human resource for health.